Moja kati ya video ikimwonyesha Harmonize akiwa katika gari akiwa pamoja na mashabiki zake wakiwa wanaimba jina la Jeshi. Ni moja ya picha ikimwonyesha Harmonize akiwa katika moja ya crowd ya watu wengi sana kule Mtwara, ambapo yeye mwenyewe ameweza ku appreciate upendo wa mashabiki kwa sababu tunaona wamekuwa wakiimba jina la Jeshi, lakini pia inaonekana hii picha ameweza kuipiga Harmonize akiwa katika gari yake, lakini pia tunaona akiandika "We told them, tambeni pande zenu, au sio, mtaani na Spotify kugumu sana", au sio bwana? Maana yake kuna namna moja ama nyingine ameweza kurusha kijembe, au sio, kwa Diamond pamoja na timu yake. Nikukumbushe tu ni kwamba Diamond pamoja na timu yake wapo katika maeneo tofauti tofauti wakiwa na promote katika tamasha lao la Wasafi Festival. Tunaona kwa upande wa Harmonize, tunaona anasema kwamba kwenye upande wa mtaani na Spotify ni kugumu sana, kwa sababu tunaona Diamond huwa anatamba sana katika mtandao wa YouTube kwa sababu ametrend sana, na tangu atangaze kwamba kuna vita ambayo anaitangaza kuanzia Januari, Agosti mpaka Januari, naweza kusema kwamba imeweza kuwafanya hata wasanii wengine pia kutingia trending. Lakini sasa yeye katika upande wa Spotify Harmonize ndiye anayekimbiza hapa Bongo, au sio bwana? Kwa sababu kule huwezi kufanya cheat, yani ukacheat, yani ukadanganya, yani ulimwengu kwamba wewe una trend, kwa sababu ni kugumu sana kule, huwezi kufanya michezo fulani hivi kuonekana kabisa kwamba unakimbiza, au sio? Kwa sababu tunaona hata album ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kufanya vizuri Harmonize, au sio? Album ya Made for Us ni album ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweza kufanya kuvunja rekodi nyingi sana, au sio bwana? Lakini pia ni album bora hapa Tanzania kwa sababu albamu hiyo inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanafuatiliwa kila siku. Tunaona kuna album nyingi sana zimeonekana kutoka. Sasa kwa upande wake Harmonize anasema kwamba tambeni kwingine kote, lakini mtaani naombeni mupaache kwa sababu ni kugumu sana, kwa sababu mtaani Harmonize ndiyo anayeongoza, au si bwana? Na pia ameweza kupiga picha akiwa na wananchi, akiwa amezungukwa na crowd ya watu wengi sana, wakionekana kabisa kwamba kufurahia, na pia ameweza ku appreciate na kusema thank you wana Mtwara. Dondosha maoni yako, una maoni gani kuhusiana na crowd iliyojitokeza kwa Harmonize? Lakini pia usisahau kusubscribe.